Investigation into all killings, abductions and enforced disappearances. The great people of Tanzania, they deserve new, free and credible elections.
Hatimaye mpenzi mtazamaji, mambo yamemwendea segemnege Rais wa Jamhuri ya Tanzania, anamzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Unavyofahamu, mwaka uliopita uchaguzi mkuu ulifanyika katika taifa hilo ambapo Samia Suluhu alijitangaza kuwa mshindi kwa kuzoa kura zaidi ya asilimia 98. Baadaye vijana na raia waliweza kufanya maandamano na wengine walisusia kufanya uchaguzi huo, ambapo sasa visa vingi viliripotiwa vya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Lililofuata ni mashirika yale ya kutetea haki za kibinadamu kutoka mengine Madrid, Umoja wa Afrika Mashariki AU yalishtaki serikali ya Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM chini ya Mama Samia Suluhu Hassan katika Mahakama Kuu ya ICC ambayo makao yake makuu yapo nchini Uholanzi, Hague. Leo hii nimekuwa nikifuatilia kesi hiyo. Mapema mwaka huu mnamo Januari, mahakama hiyo ilimtumia barua Rais wa Tanzania ikimtaka afike mbele ya mahakama hiyo kujibu mashtaka dhidi yake, kwa sababu mahakama hiyo kupitia wapelelezi wake walifanya uchunguzi na wakathibitisha kwamba ndiyo serikali ya Mama Samia Suluhu kupitia jeshi la polisi walitekeleza mauaji ya kiholela, raia walitekwa nyara, wengine walizikwa katika makaburi ya pamoja. Kwa hiyo serikali ilihujumu haki za mwana Tanzania, na sasa akaambiwa afike mbele ya mahakama hiyo atafute mawakili alafu aweze kujisalimisha mbele ya mahakama. Lakini guess what? Samia Suluhu aligairi amri, akasema, akajawa na kiburi, akasema yeye hawezi akafika. Leo hii vikao vilikuwa vimeanzishwa na tayari amri imetolewa kwa Mama Samia Suluhu Hassan kukamatwa sasa kilazima. Unajua mahakama ile ukikataa kujisalimisha unachukuliwa kilazima. Kwa hiyo we are expecting Mama Samia Suluhu atiwe mbaroni. Sasa kabla nikufahamishe kile ambacho kimejiri, ningeomba sana kama ni mara yako ya kwanza kupatana na channel hii ama kanda hii ya video, upige subscription, like and also share. Now how did it start? Ilianza vipi? Samia Suluhu alijipata katika mashtaka haya ambayo yanamkabili. Hati ambayo ilikuwa na kurasa 82 ilifikishwa mbele ya mahakama ile ambayo inahusishwa makosa yo, imeorodheshwa makosa yote ambayo Samia Suluhu anatuhumiwa.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC iliyopo The Hague, Uholanzi, imepokea ombi la kuchunguza madai mazito ya mauaji, utekaji na utesaji wakati wa maandamano ya uchaguzi. Hati hiyo iliyowasilishwa na shirika la Intelwatch la Afrika Kusini tarehe 13 Novemba inaitaka ICC izingatie uhalifu dhidi ya ubinadamu na hata kutoa hati za kukamatwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na maafisa wa usalama. Haya yanakuja baada ya uchaguzi ulioisha kwa Rais Samia kushinda kwa asilimia 98 huku upinzani ukizuiwa kushiriki na maandamano ya vijana yakizuiwa kwa nguvu. Sio kuwa mahakama ya ICC haijawahi kuchukua hatua dhidi ya viongozi wa nchi. Hawa hapa ni viongozi watano wa Afrika waliowahi kufikishwa ICC. Wa kwanza ni Uhuru Kenyatta kutoka nchini Kenya. Alishtakiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu kufuatia ghasia za uchaguzi za mwaka 2007 2008. Alidaiwa kuhusishwa na kundi la Mungiki kufanya mauaji, ubakaji na mashambulizi kwa wafuasi wa ODM. Mashtaka yakafutwa mwaka 2015 kutokana na ushahidi kulegea. Wa pili ni William Ruto kutoka Kenya. Alishtakiwa mwaka 2011 kwa tuhuma za kuongoza kikundi cha jamii ya Kalenjin kilichodaiwa kuendesha ghasia kwa niaba ya ODM kupinga ushindi wa Mwai Kibaki mwaka 2007. Kesi yake ilifutwa mwaka 2016 baada ya ushahidi kuyumba.
Watatu ni Omar al-Bashir kutoka Sudan. Anatuhumiwa kuamuru mauaji, ubakaji, uhamisho wa nguvu, mateso na uporaji wa raia wa Darfur. Alishtakiwa mwaka 2009 na 2010, ikiwa ni pamoja na makosa ya mauaji ya kimbari. ICC imetoa hati mbili za kukamatwa, lakini hadi leo hajakamatwa. Wanne ni Muammar Gaddafi kutoka Libya. Alishtakiwa Juni 2011 kwa kupanga ukandamizaji mkali wa maandamano ya wananchi wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe vikianza Libya. Gaddafi aliuawa 2011 na ICC ikasitisha kesi yake rasmi Novemba 11. Watano ni Laurent Gbagbo kutoka Cote d'Ivoire. Anadaiwa kuongoza mashambulizi ya kimfumo dhidi ya raia wakati wa ghasia za uchaguzi wa 2010. Alishtakiwa kwa makosa manne ya uhalifu dhidi ya ubinadamu ikiwemo mauaji, ubakaji na mateso. Alihukumiwa kushtakiwa mwaka 2011 lakini akaachiwa huru Januari 2019 baada ya miaka 3.
Well, kwa hiyo mtazamaji wangu, kuchelewa kwa waraia wa Tanzania, familia ambazo zilipoteza wapendwa wao, kuna baadhi ya viongozi waliotekwa nyara na serikali wakapotea hadi wa leo, angalau wako na sababu ya kutabasamu. Angalia Humphrey Polepole alitekwa nyara na akapotea hadi wa leo. Angalia Tundu Lissu hadi wa leo, mwaka mmoja baadaye, anazidi kukumbwa na kesi ya uhaini pale kotini Tanzania, hajawahi kuachiliwa. Zile familia zilipoteza wazazi, familia zingine zilipoteza watoto wao, kuna mtu alipoteza mke wake, kuna mtu alipoteza bwana yake, yani hata kuna raia kutoka mataifa ya kigeni waliwapoteza wapendwa wao ambao walikuwa wameenda kule Tanzania kujitafutia riziki. Bado familia hizi hazijawahi pata haki. Yale makovu, ule uchungu bado unawaandama, na laana iliyomwandama Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo hii lazima ajibu, yani she must be held accountable. Wengi walidhani kesi hii haitaenda mahali. Wengi walidhani Samia Suluhu sasa amekuwa huru baada ya mwaka mmoja baadaye, lakini Mungu ni nani? Ameingilia kati na kuhakikisha kwamba ICC sasa, the ICC prosecutor lazima amchukulie hatua kali Mama Samia Suluhu. Ni swala lililo kemewa ulimwengu mzima. Kilichotokea kule Tanzania, unyama ambao ulifanyika pale, maafisa wa polisi walikuwa wanatumika kuua watu, jeshi la polisi lilikuwa linatumika kuteka nyara, watu walikuwa wanauliwa kama mbwa, watu walikuwa wanauliwa kama kuku, wanachinjwa mchana. Kwa hiyo ni matukio ambayo yamebaki kuwa kumbukumbu katika mioyo ya watu na ni swala ambalo hatutawahi kulisahau. Kwa hiyo Samia Suluhu ana kibarua kigumu mbele yake. Sijui atatumia mbinu ipi kujitetea katika mahakama hii, sijui atatoa mawakili wapi ambao watajaribu kuconvince, watajaribu kushawishi mahakama imwachilie huru, kwa sababu muda wowote kutoka hivi sasa, kwa sababu maafisa wale washatumwa kule Tanzania, atakuwa amekamatwa sasa kwa fujo na nguvu, apelekwe pale na sijui kama atarejea kule Tanzania. Wacha aombe Mungu wake amsaidie, lakini wakati huu angalau haki itatendeka kwa mnyonge. Tanzania ambayo tulikuwa tunaifahamu miaka ile ya nyuma, enzi zile za Mwalimu Julius Nyerere, enzi za Magufuli, sasa tunaiona, tutaenda kuiona Tanzania mpya. Na pendekezo ni hili, Tanzania now will have fresh general elections. Viongozi wa upinzani Tundu Lissu wapewe huru na wao wawanie. Labda mwanamke huyu alikuwa laana kwa raia wa Tanzania. Ndizo taarifa za hivi sasa, unaweza toa hisia zako hapo kwa comment section, zidi subscribe. Langu jina ni Sylvester Kilo.